Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka katika maisha yako yote unayoyaishi ya kwamba mbingu zipo. Ukumbuke Yesu Kristo aliyetufia msalabani yupo hai na ameketi kwenye kiti cha enzi. Lakini pia ukumbuke kuzimu ipo na mashetani pia wapo. Lakini ukumbuke jehanamu ya moto ipo, na ukumbuke ya kwamba uzima wa milele upo. Ukumbuke mauti pia ipo. Ningependa kukukumbusha kwa habari ya kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ukumbuke ya kwamba Yesu Kristo alipokufa, alipokuja duniani, alikufa ili mimi na wewe tupate moja, uzima wa milele. Lakini pia kitu cha pili, alikufa kwa ajili ya kutusababishia sisi ama kututengenezea sisi mlango wa kutoka katika mauti, kutoka katika dhambi na kupata neema ya kuwa safi na kuitwa watoto wake. Lakini pia jambo kubwa ambalo lilimfanya Yesu Kristo afe msalabani ni kwamba ili mimi na wewe tupate njia ama tupate ushirika kati yetu sisi, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu pamoja na Mungu Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kututengenezea sisi njia moja ya kuurithi uzima wa milele, lakini pia alitutengenezea njia ya kutengeneza ushirika kati yetu sisi na yeye, urafiki, atutengenezee sisi njia ya kutufanya sisi kuwa watoto wake. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Katika kipindi tunachokiishi ni kipindi ambacho tunaishi, watu wengi wanapitia mambo mengi. Dunia sasa imebadilika sana, mambo ni mengi, uovu ni mwingi, na mlango wa Mungu ama mlango wa Yesu Kristo aliyotutengenezea ni mlango ambao bado uko wazi, bado haujachelewa. Wewe una uwezo sahihi wa kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na akakutengenezea njia, akakutengenezea nafasi nyingine na kuyageuza maisha yako. Ningependa kukukumbusha ya kwamba utengeneze njia, kwa sababu ipo siku mlango wa neema ambao umefunguliwa na Yesu Kristo, mlango huo utafungwa. Pengine ni wakati ambapo wewe na mimi tutakuwa tunatamani kumpata Yesu, tutatamani kumkiri Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili atusaidie, ili tuondoke katika njia za mauti, ili tuondoke katika njia za ubaya, lakini mlango ule tutajikuta umefungwa. Ukumbuke siku ya hukumu inakuja. Kama tunavyosikia baba zetu manabii waliotutangulia leo wanatabiri kila wakati na wanasema ya kwamba siku ya unyakuo imekaribia. Kumbuka mwana wa Mungu, usisahau mtu yeyote ambaye unanisikiliza siku ya leo, usisahau ya kwamba Yesu Kristo anakaribia kurudi, na ni kweli atarudi, na ni njia mbili tu zinazomfanya Yesu Kristo kurudi hapa duniani. Moja ni wewe kufa kumfata kule aliko, ama yeye kurudi katika hali ya kunyakua watoto wake katika siku ya unyakuo. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi nitasubiri mpaka Yesu atarudi, na ukashangaa mlango wa neema ukawa umefunga, ukasema kwamba mimi bado muda ninao, nitatubu ama nitamfuata Yesu siku ambapo nitakapokuwa nimemaliza mambo yangu. Ukashangaa umekufa ghafla, umekufa bila kumpokea Yesu, umekufa bila kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekufa bila kumpokea Yesu na kuziacha njia za uovu na kufata njia yake. Mwisho wa siku ukajikuta roho yako imeenda katika hukumu na jehanamu ya moto, kwa sababu hukumu na jehanamu ya moto ipo, ipo kabisa, ipo, na uzima wa milele pia upo, kwa maana Yesu Kristo amewaahidia wale watu ambao wamempokea na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ya kwamba yeye atawapa uzima wa milele. So kama Yesu Kristo amewaahidia watu hao kuwapa uzima wa milele, maana yake ni kwamba wewe utakapomkiri yeye na kumfanya yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, chochote kitakachotokea katika maisha yako utakuwa umepata nafasi nzuri ya wewe kuingia katika mlango wa uzima wa milele. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba ipo njia ionekanayo ni njia iliyo njema machoni pa mwanadamu, lakini kumbe njia hiyo mwisho wake ni mauti. Na njia hiyo ambayo inamwelekeza mwanadamu katika umauti ni njia ile ambayo haimpendezi Mungu. Ni njia hiyo, tunapozungumzia njia, tunazungumzia njia inayomfanya mwanadamu kutenda matendo mabaya, njia inayomfanya mwanadamu kuwaza mawazo mabaya, njia inayomfanya mwanadamu kufanya vitu vibaya, kufanya anasa za dunia, kupenda starehe za dunia, kufuata mwili sana, njia ambazo zinamfanya mwanadamu kuona toba na msamaha, kuomba toba na msamaha aone kana kwamba ni vitu vya kishamba.
Unamkuta mtu anaona ya kwamba kwenda kanisani, kupiga magoti, kumuomba Mungu, kumpokea Yesu Kristo ni ushamba. So anaifata njia ambayo inamuonesha kwamba kufanya vitu vya kidunia ndiyo ujanja, ambayo njia hiyo Biblia inatuambia kwamba mwisho wa njia hiyo ni mauti, na mauti hiyo inayozungumziwa hapo ni njia inayoelekea upotevuni. Mauti yake inazungumzia ni mauti ya jehanamu ya moto, lakini njia ambayo inamfuata Yesu Kristo ni njia ambayo Yesu Kristo amewapa watoto wake uzima wa milele. Ninakusihi na kukukumbusha na kukumbusha tena na tena ya kwamba mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtu anaweza akakwambia kwamba mbona nimempokea Yesu Kristo, nilitarajia maisha yangu kuwa mazuri, nilitarajia kubadilika, nilitarajia kupata vitu fulani, nilitarajia kupanda. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakufanya wewe upande, lakini hatumpokei Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kisa atupe fedha. Hatumpokei Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu alafu atupe mali. Hiyo ni zawadi, lakini hatufanyi kumfata Yesu Kristo kwa sababu atatupa fedha. Hapana, tunafanya kumfata Yesu Kristo kwa sababu yeye pia alikufa kwa ajili yetu ili sisi tuishi kwa ajili yake. Kwa hiyo sababu ya yeye kufa msalabani ni kwamba yeye amekufa kwa ajili yetu na sisi tuyachukue maisha yetu tuishi kwa ajili yake, tutende yale matendo anayoyapenda, tufanye vitu vyote ambavyo anavifanya, kwa sababu sisi tumekuwa watoto wake. Maisha yetu sisi yamekwisha kufa, bali sasa tunaishi tukiwa hai ndani ya uwepo wake. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya 42:22 inasema ya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuteketea, wala miali ya moto haitakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu, Mwokozi wako. Umeona? Kwa hiyo ukimpokea Yesu si kwamba kuna wakati hautapitia magumu. Ukimpokea Yesu si kwamba kuna wakati hautapitia shida. Ukimpokea Yesu si kwamba kuna wakati hautapitia matatizo. Matatizo yatakuja, shida zitakuja, kuna wakati zitakuja. Ndio maana hapa Mungu anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, maana yake ni kwamba utapita mahala ambapo utatakiwa kufa, lakini hautakufa kwa sababu yeye atakuwa pamoja na wewe. Sio kwamba ukimpokea ndipo unaishi maisha ya raha, sio kwamba ukimpokea ndipo unaishi maisha ya starehe, sio kwamba ukimpokea ndipo unaishi maisha ya uzuri. Kwa mtu aliyempokea Yesu Kristo, kwa mtu aliyemfuata Yesu Kristo, starehe ya kwanza kwa mtu huyo ni maombi. Starehe ya pili kwa mtu huyo ni kusoma neno. Starehe ya tatu kwa mtu huyo ni tafakari. Starehe ya nne ni ushirika kati yake yeye Yesu Kristo na malaika watakatifu na Roho Mtakatifu. Alafu zeni unapewa maisha utoshelevu. Utapewa fedha, utapewa mali, utapewa nyumba nzuri, utapewa watoto wazuri, utapata kazi na vitu vyote hivyo vitakuja kwa sababu Yesu Kristo unapomfuata ukampokea akaja kwako, anakupa kibali katika kila unalolitenda. Yeye anakuwa anatenda kupitia mikono yako. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi 23 ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kumbe unapompokea Yesu, unapomfuata Yesu, unapokuwa katika njia ya kumfuata Yesu, unapokuwa katika njia ya kutembea na Yesu, kuna wakati utapita katika bonde la mauti, kuna wakati utatakiwa kufa, kuna wakati utapitia vitu vibaya, lakini yeye atakuwa pamoja nawe na atakufariji katika fimbo yake, na yeye anakuandalia mwisho ulio mwema. Kwa nini? Kwa sababu anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Maana yake ni kwamba hali utakayokuwa nayo unapomfuata Yesu, ukimfuata Yesu kwa uaminifu wote na ukaamua kabisa kutembea pamoja naye, ile hali ataibadilisha, haiwezi kubaki ile ile hali. Maana yake ni kwamba yeye ni Mungu ambaye analeta maongezeko, yeye ni Mungu ambaye analeta mabadiliko, yeye ni Mungu ambaye analeta kubadilisha. Kwa hiyo nakusihi sana umpokee Yesu, nakusihi sana umfuate Yesu. Hatujui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atakuja kulichukua kanisa lake, atakuja kuwachukua watoto wake, atakuja kuchukua kondoo zake. Lakini ninakusihi, muda bado unao, haujachelewa. Leo unaweza kumpokea Yesu Kristo ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yeye atageuza maisha yako na kukufanya kuwa wewe ni mtu mwingine. Neema ya Mungu ikae pamoja na wewe, ukafanye maamuzi ya msingi na ya busara katika maisha yako ya kumpokea Yesu Kristo, na yeye atakuwa mwanga wa maisha yako, na kila kitu katika maisha yako kitabadilika. Na hata kama jambo lolote litatokea, amini ya kwamba wewe umekuwa mwana wa Mungu na utaingia katika uzima milele. Kama hujampokea Yesu Kristo, unaweza ukaungana nami katika maombi ya madogo, ukasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakupokea leo, ninakufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ninaomba ukanioshe kwa damu yako takatifu. Mimi nilikuwa mwenye dhambi na sasa ninakuja kwako Bwana, Ninakuomba unipokee. Wewe uwe baba yangu, wewe uwe Mungu wangu, wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukayageuze maisha yangu, uniongoze katika njia zangu zote. Ninakuhitaji wewe, maisha yangu nimeyatoa kwa ajili yako, nimefungua moyo wangu na nimekukabidhi wewe. Kuanzia leo ninakuomba ukayafute majina yangu katika kitabu cha hukumu, ukaandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, ninakuomba dhambi zangu ukanioshe, ukanitakase, nikawe safi kama theluji. Ninakupokea leo, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku zote za maisha yangu. Nitakufuata, nitakufuata wewe, sitakuacha Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubarikie, akulinde na kukutunza. Kwa sala hiyo fupi utakuwa umempokea Yesu Kristo na amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuanzia hapo ukayaishi maisha ya kumpendeza yeye, nawe utauona ukuu wa Mungu na mkono wake utakuwa pamoja nawe, wala hatakuacha, kwa maana Biblia inasema sitakuacha wala sitakupungukia kabisa, kwa maana amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Mungu wa mbinguni akulinde, akutunze, akuongoze katika jina la Yesu Kristo. Shalom.